Ambaye yuko nje ya soka la wanawake inaweza kuwa ni ngumu kidogo kufanya hiki kitu, lakini kama uko tayari uko ndani ya soka la wanawake, nadhani ni kazi rahisi sana. Kitu ambacho mimi nilikifikiria mapema, niliona ni vema nitengeneze ukaribu baina ya viongozi wa FA, kwa maana ya vyama vya mpira wa miguu wilaya au mikoa mbalimbali. Kwa mfano Mbeya, niliamua kutengeneza group la WhatsApp la watu wa Mbeya, nikaamua kutengeneza na watu wa in short mikoa mbalimbali. Kwa lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba wale ambao wako Mwanza, wapo Geita, wapo mkoa wote wanakuwa wananifikishia taarifa za mikoa yao kwa wakati katika grupu rasmi ambalo nimelitengeneza. Kwa hiyo taarifa wakinifikishia, hapo ndipo ambapo nahakikisha nimewafikishia Watanzania ili wajue mkoa wao. Kwa mfano watu wa Singida, labda kulikuwa kuna ligi ya mkoa wa Singida, wanakuwa wanajua ligi yao inaendelea kupitia peji zangu za Instagram na hata katika media mbalimbali. Kwa hiyo niliamua kutumia njia hiyo kwa kutengeneza group ambalo nilikaribisha watu wa FA mbalimbali, na kuna group ambayo lipo la soka la wanawake ambalo kuna waandishi wa habari na viongozi wengine. Kuna sehemu ambayo mimi naweza nikawa sijui. Kwa hiyo kuna mwandishi unakuta labda yuko Mwanza, mwandishi yuko Bunda, labda mwandishi yuko Arusha, anakuwa ananiambia bwana, kuna ligi ipo huku lakini sijaona labda ukiripoti ukizungumzia. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo naanza kufanya tafiti zangu kwa uharaka ili niwafikishie Watanzania kwa wakati. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakifanya kwa passion, kwa sababu naamini kabisa soka la wanawake lilikuwa ni sehemu, ni kitu ambacho hakipewi kipaumbele. Kwa hiyo nikaona ni sehemu sahihi zaidi ya mimi kwenda kutoa kipaumbele, kwa sababu watoto wa kike nao pia wana haki ya kupigania na kufika mbali. Lakini tumezoea kuona watu wanakuwa wakiamini fursa zipo Dar es Salaam peke yake. Ni kitu ambacho mimi sikiamini. Mimi naamini fursa zipo sehemu mbalimbali, na ndio maana nimeamua kubezi sana kusapoti mikoa mbalimbali. Yes. Kwanza nakutana nao sana kupitia page yangu ya Instagram. Naona message zao sana, wanani DM wengine, mpaka nikaona ni vema niwawekee namba ya simu iwe wazi pale pale kwamba akiwa anahisi ana changamoto basi anaweza akanipigia simu. Wachezaji wa kike au wanawake ambao wanatamani kuingia kwenye maisha ya mpira wa miguu kwa maana ya soka la wanawake, alafu hawajui waanzie wapi. Mimi siwezi kuamini kama hawajui waanzie wapi, kwa sababu tunakumbuka kina Opah Clement huko nyuma walikuwa kipindi wanaanza kucheza sio Makongo wapi huko, walikuwa wakifika wanakutana na timu za wanaume wanacheza wanajichanganya huko huko. Kwa hiyo hata hao wenyewe wasisite kuanza sehemu ambayo walipo, waamini kabisa kwamba hapa ambapo ninapoanzia ni sahihi zaidi, alafu kule ambako watakapokuja kwenda panakuwa na usahihi zaidi. Kwa hiyo aanze pale ambapo alipo kwanza, huku akiamini kesho kesho kutwa anaweza kukutana na watu ambao wana uwezo wa kumpush na kumsogeza katika maisha yake ya mpira. Kwa hiyo mimi niwakaribishe kupitia ukurasa wangu wa Instagram wa @balozi soka la wanawake. Pale kwenye biography yangu kuna namba yangu ya simu ambayo anaweza akanipigia, au naweza nikamtajia kwa 0782 0782668204. Hiyo namba ambayo unaweza ukanipigia ukaniuliza kama unahitaji ushauri, kama unahitaji labda kupewa support. Ila onyo, mimi sinunui viatu wachezaji. Mimi nasaidia na support mchezaji aziishi ndoto zake afike mahala, lakini sina uwezo wa mchezaji mimi kumnunulia viatu. Of course simu nyingi nazipokea, pale ninapokuwa na uwezo najaribu, pale ambapo sina uwezo nakuwa napafunika. Kwa hiyo mimi niombe wachezaji tuwasiliane kwa namba hiyo, au wapite katika peji zangu ambazo nimezitaja ili tuone namna ya kusapotiana. Yes. Naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu siku zote anayejitambua ni mtu mzima. Anayejitambua ni mtu mzima. Asilimia kubwa wachezaji wamekuwa wakitambua kitu gani ambacho mimi nakifanya kwa ajili yao. Kwa hiyo kwa mfano kuna siku Yanga Princess walikuwa wanacheza mechi ya ligi kuu dhidi ya Alliance Girls Mwanza. Mimi nikaandika katika Insta story yangu, maana Yanga walionekana hawajasafiri na mpiga picha. Kwa hiyo nikaandika, maana waliposti picha ambayo mchezaji yupo uwanja wa Uhuru alafu wanaposti tukio la mechi ya Alliance kupitia picha ya uwanja wa Uhuru. Ikabidi niandike katika Insta story yangu na nikawatagi viongozi kina Engineer Hersi, Mr President, kwamba Binafsi sikuvutiwa na ile hali, ni kama viongozi walikuwa wameipa mgongo Yanga Princess kutokana labda na matokeo ambayo wameyapata, lakini nilikuwa nawakumbusha kwamba ile hali ilikuwa ni hali ya kawaida. Kwa hiyo kuna mchezaji mmoja ambaye alikuwa hajui kitu gani mimi nilikuwa nakimaanisha kuandika ile Insta story. Baadaye alimfuata akaniambia, wewe kwani nakuhusu nini? Umeelewa? Baada ya kuniandikia vile nakuhusu nini, mimi sikutaka kufanyaje kumjibu yeye. Nikamtumia mchezaji mwenzie kumjibu jibu lile, mpaka yule mchezaji akanifuata akaniomba radhi, tukakubaliana, tukaongea vizuri kama familia. Mwisho wa siku yeye mwenyewe sasa hivi ana appreciate kitu ambacho nakifanya. Kwa mimi napendezwa na vile ambavyo wachezaji wananikubali, napendezwa na vile ambavyo wachezaji wana appreciate kitu ambacho nakifanya, kwa sababu napigana kwa ajili yao wao. Kwa hiyo hata kama wasipoonyesha kunikubali, lakini ndio napigana kwa ajili yao. Watafanyaje sasa? Kwa sababu mimi siwaombi hela kwamba mimi bana, mimi balozi nilipeni nyinyi wachezaji, unaelewa? Lakini mimi napigana kwa ajili yao, kuhakikisha wao wanaziishi ndoto zao, kuhakikisha wao kesho kesho kutwa wadhamini wanaingia kwa wingi kusupport soka la wanawake, wao wanakuwa wanalipwa pesa kwa wakati na pesa za kutosha na kwenda kuzisaidia familia zao. Kwa hiyo mimi ninachokishukuru, naona wachezaji wana support, wachezaji wanapendezwa na hiki ambacho nakifanya. Ni hivyo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Niwakumbushe kwamba ile kauli hata mbuyu ulianza kama mchicha ni kauli ambayo imezungumziwa sana. Ila mimi niwakumbushe kwamba Aisha Masaka alianza kucheza Majengo ya Singida. Si unaelewa vizuri? Aisha Masaka alianza kucheza Majengo ya Singida. Juliet Singano alianza kucheza Ilala Queens ya hapa Dar es Salaam ambayo iko chini ya kocha Antoni. Na wakumbusha vizuri kabisa kwamba Zuena Azizi alikuwa anacheza Temeke Sisters, alikuwa anacheza Kigoma Sisters, yuko Morocco. Aisha Masaka yuko BK Häcken ya Sweden. Opa Clement, mtoto wa Mbeya, Mbeya Gela anajiita hivyo yeye. Yeye alikuwa anacheza Mbeya, akacheza Makongo, kacheza Temeke, Kigoma Sisters. Sasa hivi yuko Besiktas, miongoni mwa vilabu vikubwa kabisa barani Ulaya, nchini Uturuki huko. Kwa hiyo wazazi waamini kabisa kwamba wachezaji ama watoto wao wanao uwezo pia wa kucheza mpira na kumaintain muonekano wao na kuishi katika mazingira sahihi ya wanamke na wakaziishi ndoto zao vizuri na kesho kurudi kusaidia familia zao. Kwa hiyo ni waombe wazazi, maana wazazi wa wachezaji ni wazazi wangu mimi. Ni waombe wazazi wawaruhusu watoto wa kike wacheze mpira ili waziishi ndoto zao, kwa sababu kama akiamua kuwa mtukutu, kama akiamua kuwa katika tabia ambazo si sahihi katika jamii yetu, anao uwezo hata kama asipocheza mpira. Na mimi siamini kama mpira ni kigezo cha mchezaji kuharibika. Ni akili ya mchezaji mwenyewe, aidha ni akili yake ama ni malezi pia yanachangia. Kwa hiyo kama ukiona kwamba una wasiwasi mtoto wako ataharibika, hiyo ni mila potofu ambayo mzazi haustaki kuwa nayo hata kidogo. Kwa hiyo nikuombe mzazi wangu, mama yangu, baba yangu, mlezi wa mtoto, mruhusu mtoto acheze mpira, mpe baraka zako ili aende akaziishi ndoto zake. Huwezi jua, pengine ndio Asisat Oshoala wa kesho. Nani alijua Clara Luvanga angekuja kuwa miongoni mwa wachezaji wasumbufu katika bara hili la Afrika? Tunakumbuka kwenye kufuzu mashindano ya kombe la dunia chini ya miaka 17 ndiye alimaliza top scorer katika mashindano ya kufuzu, top scorer Afrika hapa. Kwa hiyo tuamini kwamba tunao uwezo wa kuwa na wachezaji bora kutoka katika taifa letu kupitia sisi wenyewe wazazi pamoja na nyinyi wazazi, kuamini kwamba mnao uwezo wa kuwaruhusu watoto wenu wakaenda wakacheza mpira wakalipwa na kesho kesho kutwa wakawa bora na kuikumbuka familia, kuilea vizuri. Kwa hiyo niwaombe wazazi wangu, waacheni watoto wacheze mpira. Yeah.